Katika jimbo hili kwa kujitolea, kwa kujitolea muda, kwa kujitolea rasilimali fedha. Hakukuwa na malipo ya aina yoyote. Mzee Ngondae huyu ni katibu wenu kwenye hii kata, anajitolea muda, anajitolea fedha, hakuna malipo yoyote. Katibu hapa wa kata hii anajitolea muda, anajitolea fedha, hakuna malipo yoyote. Chama chetu cha Wananchi CUF kina historia kubwa, wengi wenu historia yake mnakijua. Chama hichi kina vilema wengi, chama hichi kina maiti, yaani kuna watu wamekufa kwa ajili ya chama hichi, kuna watu ni vilema kwa ajili ya chama hichi, kuna watu wamefungwa jela kwa ajili ya chama hiki. Hichi chama ni chama ambacho huwezi kufananisha na chama chochote unachokiona. Hata kama unaona kuna chama kina trendi nini nini, ni mikakati tu ambayo imepangwa, unakiona kina trendi, lakini huwezi kulinganisha na namna chama hichi kilivyofanya kazi. Leo hata hizi shule za kata mnazoziona nyinyi ni zao la chama cha Wananchi CUF. Ilani ya chama cha Wananchi CUF ya mwaka 2010 ndio iliyoandika kwamba endapo tutachukua sisi nchi tutaanzisha shule zinazoitwa shule za kata. Baada ya kukosa nchi, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba alikuwa mwenyekiti wetu wa chama akaenda kukabidhi ilani ile Jakaya Kikwete siku anaapishwa. Jakaya Kikwete alipoangalia akakuta mipango mikakati ya uanzishaji wa shule za kata, akaona hili ni jambo zuri, na profesa alimwambia, tunakupa ilani yetu hii, utaiangalia, yaliyo mazuri utayachukua, yale ambayo umeona ni mabaya utatuachia wenyewe. Miongoni mwa mazuri ambayo Jakaya Kikwete aliyachukua ni kuanzisha shule za kata. Leo hii ukiuliza form 4 haiwezi kuwa hoja. Yaani form 4 leo sio elimu tena. Uongo kweli? Form 4 sio elimu. Ufaulu wa sasa hivi, yani kama una mwanao akufaulu darasa la saba, basi huyo atakuwa ni chizi. Yaani mweu kabisa. Manake hata akiwa anapata sijui na mpaka watu wanafaulu mpaka sijui kuandika na kusoma na kuandika, tunaambiwa kuna watu wamefaulu hawajui kusoma na kuandika. Manake form 4 tena sio issue. Lakini mpaka form 4 kutokuwa issue ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya chama hichi, chama cha Wananchi CUF. Mkikitenga hichi chama cha Wananchi CUF, nataka niwahakikishieni mmeyatenga maisha yenu. Mmeyatenga maisha yenu kwa sababu leo mnaona sisi tuko hapa ground. Unaweza ukawa hautuoni sana kwenye vyombo vya habari kama unavyowaona wengine, kama unaona sio vyama vingine hivyo, unaona huko. Lakini pia ukirudi ground na wenyewe pia huwaoni ground, unawaona huko. Maana yake nini? Wao wanafanya siasa za hewani, hawafanyi siasa zinazoenda kuwagusa maisha moja kwa moja ya nani? Ya wananchi. Kwa hiyo sisi tunapokuja kwenu, maana yake tunakuja kuyagusa maisha yenu moja kwa moja. Tafsiri yake ni nini? Tunaamini kwamba watu wako chini, watu hawako wapi? Hawako juu. Lakini siasa ni itikadi. Lazima ujue kwa nini nakuwa CUF. Lazima ujue hilo. Kwa nini unakuwa CUF? Dhamira ya CUF haijafa. Dhamira ya CUF haijafa. Na si dhamira yetu iko pale pale, ni kuhakikisha tunachukua dola. Hatuamini ikiwa ni leo, ikiwa ni kesho, kama dhamira ya wazee wetu ambao wametangulia mbele ya haki waliokuwa nayo haijabadilika kwetu. Na ndio maana tunarudi kwenu kuomba sasa kama vijana tutengeneze nguvu ya pamoja. Lakini juu ya yote haya tunayokwenda, tunajua kuna maisha magumu. Wakati mwingine watu wanakaa mbali na siasa, sio kwa sababu hawapendi siasa, kwa sababu maisha ni magumu. Maisha yanapokuwa magumu yanawafanya watu wawe mbalimbali. Lakini vile vile nchi haina ajira, tusidanganyane. Wanaomaliza kuanzia vyuo vidogo na vyuo vikubwa, kwa maana hivi vyuo vya kada ya kati na vyuo vikuu, ukifanya hesabu kwa ujumla kwa Tanzania nzima, wanaweza wakafika pengine kila mwaka, pengine wanaweza wakafika idadi hata ya watu wanaokimbilia milioni ambao wanamaliza. Wakati ajira, ukiangalia ajira, watu walioajiriwa serikalini ambao ni ajira rasmi pamoja na ajira ambazo ni zisizo rasmi, hawazidi watu milioni 4. Yaani ukichukua kwa hesabu hiyo kwa ujumla, ajira rasmi na zisizo hawazidi milioni 4. Na huyo mtu akishaajiriwa leo mpaka stafu anatakiwa aje awe na miaka 60. Maana yake hawa watu milioni 1 waliozalishwa kesho wanaenda wapi?
Maanake wanapita humu mitaani. Ndio maana leo unaona mtu anamaliza ana degree ya ualimu, lakini hana pa kwenda na degree yake, anabaki anazurura wapi? Humu mitaani, kwa sababu ajira hakuna. Sasa kama ajira hakuna, maanake lazima kuwe kuna mipango mikakati ya kuhakikisha watu wanaweza kujiajiri wao wao wenyewe. Sasa tunaangalia nani alikuwa na wajibu wa kufanya hivyo? Ni serikali, kuanzia nini? Ngazi ya kata. Yaani ngazi ya kata kwa maana yao watendaji, wenye viti wa mitaa ndio walikuwa na wajibu wa kukaa chini kutengeneza hiyo platform ya kuhakikisha vijana katika maeneo yao wanakuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kujiajiri wao wenyewe. Lakini kwenye uhalisia hawa jamaa wamebaki kutuandikia barua tu. Yaani wewe ofisi ya serikali ya mtaa kazi yake anayojua yeye ni moja tu, kumwandikia mtu barua ya mahakama, kumwandikia barua ya kwenda kuomba kazi, kumwandikia sio barua ya kudhaminiwa, na barua zote utakazoandikiwa utaombwa nini? Unaombwa hela. Nani hapa ambapo akienda kwa mwenyekiti wa mtaa haombwi chochote? Lakini nataka niwakumbushe wale watu ambao wana kumbukumbu nzuri. Wakati chama cha wananchi CUF kinajaribu kuongoza mitaa, mitaa mingi tulipiga marufuku kuomba hela za kuandikiwa barua kwa wananchi. Tulipiga marufuku jambo hilo. Lakini CCM walipokomba mitaa yote wakaichukua kwa nguvu. Leo hii ukienda na hela yenyewe hakuna kazi, hakuna ajira, lakini bado unaombwa nini? Unaombwa hela. Sasa ndugu zangu, hali hii tunatakiwa tuibadilishe. Tunaibadilisha hii hali kuanzia wapi? Tunatakiwa kuibadilisha kuanzia chini 2029. Tunaibadilisha kuanzia chini, kuanzia wapi? Maana yake hii mitaa, nyinyi mkiamua, na hakikisheni hivyo, nyinyi mkiamua kabisa mkawa very serious kwamba tuko serious na maisha yetu, hatutaki mchezo na maisha yetu, tunataka tubadilishe. Nataka niwahakikishieni nyinyi mnaweza kuamua hapa kwamba ikifika 2029 mwenyekiti wa mtaa atakuwa fulani. Nyinyi wenyewe hapa mnajiona ni wachache, lakini nyinyi ni wengi sana. Mnaweza kuamua kwamba mwenyekiti wa mtaa atakuwa fulani, mnampanga mapema, mnamwandaa kisaikolojia, kimaarifa, kiakili, kiuwezo. Alafu tatu, nyinyi mkiamua mnaanza kuzitafuta kura zake za kuwa mwenyekiti wa mtaa mapema kabisa. Mkiifanya hiyo kazi kwa dhamira, na wahakikishieni, narudia tena, na wahakikishieni mtapata wajumbe, mtapata wenyeviti wa mtaa. Sasa kwa sababu maisha ni changamoto, sisi hapa mnavyoona, kama nilivyowaambia mwanzo, hatulipwi, tunajitolea. Mimi nimekuwa CUF miaka mingi, toka sina ndevu mpaka nina ndevu, lakini sijawahi kulipwa chochote na CUF. Na nasema vijana wana rekodi, ili siku moja itokee basi mtu yoyote kule, hata kwenye grupu likitumwa za chama, atokee mtu aseme wewe Bakonzi tuliwahi kukulipa siku fulani. Zaidi ya kwamba mimi mwenyewe kujitolea na wenzangu hawa, zaidi ya kujitolea hakuna kitu chochote ambacho sisi tunafanya nini. Lakini kwa nini tunajitolea? Ni kwa sababu tulipata elimu ya mabadiliko.